Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, ni siku nyingine tena. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 5, siku ambayo ni siku ambayo naweza nikaizungumza kwa sana, lakini kwa uchache ni siku muhimu sana katika maisha yangu, kwa sababu ni moja ya siku ambayo ndio nimeona mwangaza wa dunia kutoka kwenye tumbo la mamangu kipenzi na kuja duniani katika familia yangu iliongeza mtoto mwingine baada ya wale waliokuwa nao. Na katika siku yangu hii huwa kila mtu siku yake ya kuzaliwa anasherehekea vile anavyopenda. Kwa mfano, kwa upande wetu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa siku yake ya kuzaliwa anafunga na kuombea dua wazazi na Waislamu wote kwa ujumla. Lakini kwa upande wangu mimi leo, mbali na kufuata suna hiyo ya kufunga, nimefika katika hospitali ya wilaya Mafia kwa lengo tu la kuona wodi ya wazazi. Kwa nini wodi ya wazazi? Kwa sababu kwanza ni siku yangu ya kuzaliwa, lakini pili ni kuja kuona uhalisia wa siku ile ya kwanza nilikuwaje. Kwa sababu nimeona vitoto ambavyo vimezaliwa usiku, vimezaliwa muda huu sio muda mrefu, yani nimejiona vile siku ambayo nilikuwa hivi, lakini leo alhamdulillah nimefikia umri huu na nimeona si nije tu mikono mitupu. Nimefuatana na wadau mbalimbali akiwemo Mbwax kwa ajili tu ya kuja kutoa Pempas. Si nyingi sana, ni Pempas 18 kwa ajili ya watoto waliokuwa tayari wamezaliwa na hata kama wale wamama ambao wanatarajia kupata watoto sio muda mrefu waliokuwa wodini. Tumebahatika kuwagaia na tunachofurahi tumewafikia wote, hakuna ambaye amekosa. Katika siku hii muhimu na azimu, kwa upande wangu nimeifanya hivyo kwa kutoa msaada wa Pempas kwa watoto wenzangu. Naweza kusema mwaka jana tulifanya birthday shule ya sekondari Kidawendui, na nashukuru sana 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 Mbwax kwa sababu ni wadau ambao kila siku, kila jambo langu ninalolifanya wanakuwa karibu na mimi. Mwaka jana tuligawa taulo za kike 120 kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Kidawendui na walitusupport, tulikata keki, lakini leo keki tutakata mchana kisiwani Chole, lakini kwa asubuhi tumeona sio vibaya, hawa mama wamejifungua. Kusema kuwapa vitu vya sukari sukari nimeona kama sio kitu kizuri sana, na isitoshe bado asubuhi mapema. Kwa hiyo tumeona hivi, na nizungumze na jamii. Kwenye jamii hususan kwa watu zinapofika siku zetu muhimu ambazo tunaona hii mimi kwangu ni siku muhimu. Kwa mfano kama hii siku ya kuzaliwa kwa upande wangu ni muhimu sana. Jamii tuwe na kawaida ya kuwafikia watu ambao wanatamani siku moja na wao wafikiwe, kwa sababu sikatazi kuweka sherehe ukakata keki na watu unaowapenda ukafurahi, lakini tuangalie tunachokifanya baadaye nini tutapata. Kwa mfano tunaona watu wanaweka sherehe kubwa, wanakata keki, wanakula, lakini utakuta anakula na watu ambao wanacho, hawastahili kusaidiwa. Lakini kuna watu wana uhitaji mkubwa. Kama hapa hospitali kuna wodi ya wazazi, wodi ya watoto, wodi ya watoto wa kike, wa kiume, wanaume, wanawake, magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo ni waambie ama ni waombe watazamaji wa Haswa TV, tunasema neno jema ni sadaka, lakini pia anayekumbushwa akakumbuka pia ni jambo zuri. Kwa hiyo tu ni washauri kwenye siku zetu muhimu tuhakikishe kwanza tunakuwa na watu wetu muhimu, lakini mbali ya kuwa na watu wetu muhimu tujitahidi sana sana kuwafikia wenye uhitaji ili na wao wajione ni sehemu ya katika sisi, sio tunafanya tu alimradi tumefanya. Mimi ni Hadija Waziri na sina la ziada. Happy birthday to me. Nawapenda wote.
Kwa majina naitwa Masha Kilopola, ni mhudumu wa afya hospitali ya wilaya ya Mafia. Tunawashukuru sana wadau wa Haswa TV kwa kuja hospitali ya wilaya na kugawa Pempas kwa wodi ya wazazi. Tunawaomba na wadau wengine watakapopata chochote wasisite kuja kuwaona wagonjwa wetu na kuwapa mkono wa pole. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Juma Mwalami Mbwana, ni meneja wa Mbwax Service Money iliyokuwa Mafia na sehemu nyingine mbalimbali.
Jihusisha na masuala ya huduma za kifedha, huduma za bima na huduma za mauzo ya vifaa vya simu na simu na kadhalika. Mimi kama mdau wa Haswa TV nimekuja kumsapoti rafiki yangu, kiongozi mwenzangu wa Haswa TV kwa ajili ya kuja kutoa msaada wa Pempas kwa wazazi. Tunaomba wadau wengine wajitokeze sehemu mbalimbali kuja kwa sapoti wagonjwa mbalimbali. Kuna wagonjwa aina nyingi sana. Kuna wagonjwa wamevunjika. Pia sio kwa wagonjwa tu, hata kwa watoto yatima, watu tunakaribishwa kuja kutoa sapoti zenu. Maana sisi ndo wafariji wao, sisi ndo watu wa kuwasaidia. Asanteni. Na vile vile kama mimi Mbwana Mbwaksi, meneja wa Mbwaksi Service Money iliyokuwa hapa Mafia, tunakaribisha vijana wetu mbalimbali katika ofisi zetu kuja kutusapoti. Na pia tunawakaribisha vyombo vya usafiri kuja kukata bima katika ofisi zangu zilizoko maeneo ya Kulungeni ili kuendeleza jamii kwa ujumla. Na pia tulipofika hapo hospitali inaonekana kuna uhitaji mkubwa sana kwa wazazi na wagonjwa. Kwa tunaomba tena sana na sana wadau mbalimbali hata na serikali kuja kwa support wagonjwa wetu. Sio kila mgonjwa anakuja hospitali ana uwezo wa kulipia. Hapana. Kwa kama nyinyi jamii mnakaribishwa sana hospitali kuja kwa support wagonjwa mbalimbali na sehemu nyingine mbalimbali.